Mimi kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Ramadhani Saidi Kitato. Shughuli hii shughuli ilikuwa imemwalika mkuu wa jeshi la polisi, lakini mkuu wa jeshi la polisi yuko na shughuli nyingine, na yeye akawa amemwagiza kamanda wa polisi mkoa. Kamanda wa polisi mkoa naye ana shughuli nyingine, kwa hiyo akawa ameniagiza mimi. Mimi niko upande wa operation na mafunzo mkoa wa Dodoma, lakini ndo nawakilisha hao wakubwa zangu ambao wameniambia nije hapa. Kwa hiyo niwashukuru na mimi kuitwa mgeni rasmi kwa leo kwa niaba ya wale. Nafahamu kabisa makampuni yote ya ulinzi, kama mtu hakuwa askari akawa na kampuni ni bahati mbaya. Asilimia kubwa ni ya kwetu sisi wenyewe, asilimia kubwa ni ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu sijawahi kuona kampuni, japokuwa zipo ni chache sana, za mtu ambaye hajapitia kwenye majeshi haya, au sivyo? Ndio maana nikasema kuna viongozi wangu, sababu kuna wengine wamestaafu wamenizidi na mimi, au sivyo? Wako hapa. Lakini naomba niongee machache sana. Kwa jumla niwapongezeni kwa hatua kubwa ambayo mmeifikia. Kama mmeweza kuungana mkawa kitu kimoja, mkafikia kuwa na ofisi yenu, kwa hilo hongereni sana. Tunafahamu kabisa kwamba ipo migogoro kwenye haya makampuni, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu naamini siku moja mtakuwa kitu kimoja. Hata kwa wale ambao hawapo naamini watakuja. Kwa hiyo niwaombeni tu kwamba nyinyi ndio mnaotoa ajira, au sivyo? Mnaisaidia serikali, au sivyo? Lakini sasa sawa, tunaajiri tunafanya nini? Lakini kuna baadhi ya makampuni tuambiane wazi, au sivyo? Hata hapa Dodoma yapo. Ukimwona yule mlinzi mzee unapata huruma wewe mwenyewe. Sawa, anatafuta kipato, lakini ukimwangalia jinsi alivyo, ukimwangalia na kazi anayoifanya ni vitu viwili tofauti, au sivyo? Ni vitu viwili tofauti. Ziko taratibu za uajiri, nafikiri mnazifahamu. Ziko nyaraka mbalimbali za IGP mnazifahamu, au sivyo? Sasa ukiangalia ukipita sehemu nyingine, maana sisi kazi ya ukaguzi wa malindo ni ya kwetu kila siku, au sivyo? Huwa tunapita tunakagua, tunaona. Unakuta mlinzi pale ana kagobole kake, umri wake kwanza inabidi umuite babu. Haya, kaisha yapiga maji pale, kabunduki kakaeka kule, wala habari nako hana, au sivyo? Haya, tunapotembea barabarani unakuta mlinzi kaeka bunduki yake hapa mbele au kaivaa mgongoni huko, au sivyo? Yuko huyu anakatisha mtaani. Hapo kuna usalama wa silaha hapo? Haupo, lakini hayo yapo na tunayaona, au sivyo? Wote tunafahamu lazima umkague askari wako kabla hajaenda wapi, na anaporudi pia lazima ufanyaje? Sasa huwa tunakaa tunajiuliza, hivi kweli anakaguliwa au inakuwaje? Kwa wale wenye makampuni Dodoma, nafikiri kama miezi minne hivi iliyopita wanakumbuka, tulikuwa tunapata matatizo hapa Chinangali, kila siku risasi zinalia, kila siku risasi zinafanyaje? Lakini tukafuatilizia tukakuta bunduki mkurugenzi ndio anaikodisha kwa majambazi. Umeona tabu hiyo? Umeona tabu hiyo mzee? Sasa unamuuliza mkurugenzi bunduki imetokaje? Bahati nzuri ana kitabu, au sio? Anakuambia imepotea sijui toka lini. Uliripoti wapi? Hakuna. Oh, afande nisaidie. Hivi nakusaidia nini bali? Si sheria ifuate mkondo wake, au sio? Kwa hiyo niwaombe pia tuangalie, tuwakague walinzi wetu kabla, tuangalie umri wa watu tunaowaajiri, au sio? Kwa sababu naamini wote nyinyi ni askari. Haya yote mnayafahamu, au sio? Lakini pia sare ni kitu muhimu sana, au sio? Sare za askari wetu ni kitu nini? Muhimu. Sisi hapa Dodoma, niseme tu ukweli, makampuni yetu tunayapongeza kwa dhati kabisa, au sio? Kila shughuli kubwa ya kitaifa inayokuwepo huwa tunaomba makampuni wanatupa askari wa kutosha, wanatupa mpaka magari. Mikesha ya mwaka mpya, mikesha ya Krismasi, hizi shughuli za kitaifa zinafanyika Jamhuri sana kwa sababu hapa ni makao makuu, au sio? Sasa unakuta walinzi wa makampuni ni wengi hata kutuzidi sisi. Kwa hiyo tunategemea nguvu yao zaidi, au sio? Nakumbuka alikuwa pale Morogoro pale. Morogoro pale pia tulikuwa tunatumia makampuni ya nini? Ya ulinzi. Hivyo nawaombeni Tanzania nzima twende hivyo hivyo, au sio?
Ukiomba bwana, tunaomba ushirikiano, toa, au sio? Wanatusaidia kwa kweli, wala sio siri, au sio? Kwa tuwaombeni huo ushirikiano tulionao uendelee, au sio? Tukiombeni msaada, msisite kutupa nini? Msaada. Lakini pia uhalifu unaongozwa na taarifa, au sio? Unapopata taarifa za kihalifu usisite kutupatia kwa wakati. Iko dhana potofu ambayo imepitwa na wakati kwamba ukimpa askari siri atavujisha. Mimi nimeanza jeshi la polisi, nimeikuta hiyo kauli. Watu wakisema vile, oh, askari akipata taarifa atasema fulani ananipa taarifa. Na yani sijaanza jeshi hiyo kauli ipo. Nimeingia jeshini hiyo kampuni ipo na miaka 30 na kitu sasa hivi. Na bado ipo. Na utakuta mtu anaiongea kama vile ana ushahidi nayo kabisa. Lakini pamoja na miaka yangu yote nimeshapewa taarifa nyingi sana. Na nimeshapitia ngazi mbalimbali nyingi. Sijawahi kuona taarifa mtu kanipa mimi nikaivujisha hata siku hii. Haya, hao askari wanapewa taarifa wananiletea. Sijawahi kuona askari kaivujisha taarifa. Sasa najiuliza huku kukariri gani kwamba hakubadiliki? Mbona hakupo eti wapi? Hata nyinyi hapo mlikuwa maaskari, hii kazi mmeifanya. Nikiwauliza umetumikia ni jeshi mpaka umestaafu. Wewe umewahi kuvujisha siri? Utaniambia sijawahi. Sasa hii kauli inatoka wapi? Kwa kweli inatupa shida, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie.
Asante afande.
Japokuwa nimeanza bila nisamehe bila itifaki, kwa sababu pia na huku nawaza majukumu mengine ambayo sijui nitakabili vipi huko mbele.
Haina shida. Yes.
Mara baada hapa nitakuwa nisafiri niende Babati. Tuna sherehe ya kuzima mwenge kitaifa pale. Kwa na sisi tumeomba tuongeze nguvu kama tunavyoomba makampuni ya ulinzi waongeze nini? Kwa na sisi tunaenda kuongeza zetu nguvu kule Babati. Na hao makampuni yaliyoko Babati pia yalishaombwa na yenyewe yaongeze nguvu. Kwa hiyo unaona tunashirikiana vizuri eh? Kwa hiyo malengo yetu yanakuwa nini? Mamoja. Kwa hiyo niwaombeni tufanye, tushirikiane pale ambapo inabidi kukosoana tukosoane, au sio?
Ndio.
Pale ambapo unaona mimi naenda vibaya niambie, usiseme askari siwezi kumwambia hapana, au sio? Na mimi pale ambapo naona unaenda vibaya nitafanyaje? Nitakwambia. Usio ukasubiri, nilijua tu ataharibikiwa huyu.
Kwa majina naitwa Amani Linesti Mbijima, mkurugenzi wa kampuni ya Apartment Security Company Limited, makao makuu Babati Manyara. Mimi ndo mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Tumekutana mahali hapa wakurugenzi wote nchi nzima wana umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa ofisi ya makao makuu ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania pamoja na miradi mbalimbali ya umoja huu ambayo imezinduliwa leo na afande mgeni rasmi mwakilishi wa afande IGP. Kama wote tulivyoona na ratiba jinsi ilivyo, tuko mahali hapa tumeshafanya uzinduzi, lakini pia tulikuwa na tukio lingine kubwa kwa ajili ya kufanya harambee kwa ajili ya kununua kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Harambee tuliyoifanya kwa wakurugenzi wote pamoja na wageni rasmi na mgeni mwalikwa, tumepata jumla ya shilingi milioni 24,291,000. Keshi kati ya pesa hizo zimepatikana laki milioni 2 laki 730,500. Kwa maana hiyo ni harambee ambayo tumeifanya na ahadi ambazo zimeahidiwa zitaenda kukusanywa na kuchangwa kwa muda unaofuata ni milioni 21,291,000. Basi kwa mantiki hiyo nipate fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi afande IGP kwa majukumu aliyempa na kumkasimisha ili aje aweze kuwa pamoja na sisi katika hafla hii. Tunashukuru sana na kumpongeza, lakini pia majukumu yote yamekwenda vizuri mahali hapa, na mheshimiwa mgeni rasmi amekuja na ujumbe wa kuimarisha ulinzi, ushirikiano. Kama wote tulivyoona ameendelea kutuasa na kutupa maoni na maelekezo mbalimbali ambayo tunatakiwa kwenda kuyafanyia kazi ili tuendelee kuwa imara. Lengo la umoja huu ni kuhakikisha tunaweza kujiendesha, lakini pia tunaweza kuwa na wakurugenzi wenye kampuni ambao pia watakuwa wameweza kutimiza taratibu zote na wanaweza kufanya Kazi zao kwa kufata sheria za nchi sawa vile ambavyo tunapata maelekezo ya kibali kutoka kwa afande IGP. Kwa hiyo na hivi sasa hivi tumeanza kuyaona matunda ya umoja kama hivi tunavyokusanyika pamoja na kubadilishana mawazo, kupata maelekezo ya afande IGP, lakini pia na sisi wenyewe kuendelea kujituni na kuonyeshana madhaifu tulionayo ili tuweze kuyaondosha, ili basi sisi na wafanyakazi wetu wote tuwe vizuri katika kufanya majukumu yetu ya kila siku.
Kwa majina naitwa Abel Dendwa, ni mkurugenzi mtendaji wa Adel Security, lakini ni katibu mkuu Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Kwa kifupi inaitwa UKUTA, yenye makao makuu mtaa Chang'ombe Extension, kata ya Nkuhungu Chama. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa ofisi ya makao makuu ya UKUTA, lakini pia kwa ajili ya kuzindua miradi ya UKUTA ambayo italenga kutoa ufanisi, kutoa uniform kwa wakurugenzi wetu waweze kuzipata kwa bei nafuu, lakini pia hatutoshona tu uniform za walinzi, lakini pia tutashona na uniform za wanafunzi. Kwa hiyo ni mradi ambao unalenga kufikia jamii. Lakini pia UKUTA kama inavyopambana katika mambo mengi, tunashirikiana na wadau wakurugenzi watendaji. Niwashukuru na kuwapongeza wakurugenzi ambao wamefanikisha jambo hili. Tumefika hapa kwa sababu ya jitihada za wakurugenzi wote ambao ni wana UKUTA, lakini pia tunaungana na kuwashukuru Azania Bank ambao ni wadhamini wetu, lakini pia kwa kutambua jamii ya Watanzania na UKUTA imeapa kuwalinda na kuwatumikia. Mbali na kuwalinda mali zao, lakini pia tunawalinda kiafya. Kama UKUTA tumeona uzinduzi huu uambatanishe na kuongeza damu, kutoa damu kwa jamii ya Watanzania. Tunajua inaenda kuokoa Watanzania wenzetu, na ndio maana hapo unapoona kuna damu salama wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania inaokolewa. Sasa ni kipi tunaenda kufanya baada ya uzinduzi huu? Kama katibu mkuu anayesimamia utendaji wa ofisi, tayari kwa harambee iliyopatikana tunaenda kuajiri watendaji wa ofisi ili waweze kufanya shughuli mbalimbali, lakini pia tunaenda sasa kufanya ziara za kikanda. Tunaenda kufanya ziara za kikanda kwenye kanda zote 8 tulizonazo za UKUTA. Huko tunaenda kuambia UKUTA inaenda kufanya nini, lakini pia UKUTA ni nini, UKUTA kwenye jamii inafanya mambo gani. Lakini pia tutashirikiana na jeshi la polisi. Kuna baadhi ya kanda zinaenda kufanya fumigation kwenye vituo vyote vya polisi nchini. Na ni kwa nini? Kwa sababu tuna matukio ya kijamii ambayo tunaenda kufanya na jeshi la polisi kuonesha ushirikiano kwa jinsi gani UKUTA na jeshi la polisi inashirikiana. Lakini pia tunaenda kuzindua UKUTA Marathon ya kwenye kanda zote. Katika ziara yote tutakapokuwa tunaenda kufanya, tutazindua ili jinsi ya kuinteract na jamii, na fedha itakayopatikana yote hiyo itaenda kugusa wenye mahitaji maalum mahospitalini, lakini pia na watoto yatima.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.